Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo ukwema. Karibu katika Uchanganuzi, nikufahamishe habari zile ambazo zimefika katika meza yetu ya habari, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua na kuziangalia kwa undani. Kabla nitamatishe hii kanda, naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, na ningependa kujua unatazama hii kanda kutoka eneo lipi, kisha baadaye nifahamishe ni kaunti ipi ambayo unatazama ukiwa katika taifa letu la Kenya, ukiwa mataifa mengine pia tunashukuru, tufahamishe ni taifa lipi lile ambalo unaendelea kutazama hii kanda kutoka. Without wasting your time, back to today's analysis. Naibu Inspekta Jenerali wa polisi katika taifa letu la Kenya, Eliud Lagat ajiuzulu na kukamatwa mara moja. Hayo sio matamshi yangu, ila ni matamshi ya viongozi wa mrengo wa upinzani. Najaribu kuzungumzia nini? Kuna kanda naomba kuiweka hewani, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio, sijafika kwa studio, lakini hiyo haimaanishi tuendelee kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, hauna nia kubonyeza tena. Nashukuru kwa sababu umezidi kunipiga jeki, lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kuna kengele hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utapokezwa notification wakati ule wowote ambao tutaweka kanda mpya katika mtandao wetu wa Omokenya TV ya kufahamisha tumeweka kanda ambayo inastahili kutazamwa, na sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ukimaliza kutazama. Asanteni sana, na usisahau kutukabidhi a thumbs up ukipenda a like katika kanda hii. Sasa naomba tusikize vile shinikizo zinaendelea kutolewa, ambapo tunafahamishwa kwamba kujiuzulu kwa Inspekta Jenerali ambaye ni naibu, akijiuzulu kutaleta uwazi katika uchunguzi ambao unaendelea. Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya anasema Eliud Lagat ajiuzulu. Tusikize.
So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. CCTV imeonyesha alifika amekufa. Akaketi hapo 24 minutes wakingoja tu because he is already dead.
Na matamshi hayo yameweza kuungwa mkono na kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Tumsikize.
Because some of us are senior lawyers and we know, we can see it. Lagat should be arrested and prosecuted.
Now, umesikiza sauti hizo za viongozi wa mrengo wa upinzani ambao wanaomba naibu Inspector General wa polisi Lagat aweze kujiuzulu na kujiondoa afisini mara moja. I want to put this into perspective so that we can understand why opposition is still insisting that the Deputy Inspector General Eliud Lagat should step down. Number one, wanataka familia iweze kupata haki yao. Tunapomsikiza babake mwanablogu mshawishi wa kimitandao Albert Ojwang anaendelea kusema ya kwamba anataka haki ikaweze kutendeka kwa familia, na ni kiini ni kipi chanzo kilikuwa gani ambacho kiliweza kusababisha Albert Ojwang kuuawa ghafla. Tumsikize babake Albert Ojwang vile anaendelea kuomba haki kutendeka kwa familia.
Maana hawa ni watu uliowatuma tu. Baada ya kukabidhi huyu mtoto kwako, leo hii matokeo inatokea kwamba mtoto wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu kupitia kwa sheria, ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu.
Matamshi ya Aina hiyo ndiyo yanaendelea kusababisha wengi kupendekeza Lagat kujiuzulu ili haki ikaweze kutendeka wakati uchunguzi umekamilika. Namba 2, kwa nini Lagat anatakiwa kujiuzulu? Ni kwa sababu inadaiwa yeye ndiye alikuwa mlalamishi mkubwa kuhusiana na kutiwa mbaroni kwa mwenda zake Albert Ojwang. Sasa ndiyo maana anaombwa aweze kujiondoa afisini ili kuruhusu uchunguzi kufanywa kwa kina, na ripoti ambazo tumezipokea ni kwamba inadaiwa mwenda zake Albert Ojwang aliweza kufikishwa katika hospitali ya Mbagathi akiwa marehemu, na kuna madai kwamba mahabusu ambao walikuwa katika kituo cha polisi ndio waliweza kumvamia hadi inadaiwa kuaga dunia. Tumeona viongozi wengi kutoka mrengo wa upinzani, wengine kutoka chama cha ODM wakiendelea kusisitiza ya kwamba Lagat anastahili kufutwa kazi. Kwa hivyo wanamlazimisha viongozi wengine ambao ni wakubwa kwa Lagat waweze kumuondoa mamlakani. Tumeona naibu kiongozi mkuu wa chama cha ODM ambaye ni seneta katika kaunti ile ya Vihiga, Godfrey Osotsi, naye akipendekeza kwamba Lagat ajiuzulu ama asimamishwe kazi ili kuleta uwazi kwa kile ambacho kinaendelea kushuhudiwa haswa kupitia mauaji ya mwenda zake Albert Ojwang, matamshi ambayo yamekuwa yakiungwa mkono na katibu mkuu wa chama cha ODM. Kwa hivyo ODM na mrengo wa upinzani wameungana kwa kuomba Albert Ojwang haki iweze kutendeka kwa ile familia. What do you think? Je, unaunga mkono Lagat kujiuzulu kutoka afisini? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, lakini nitakuwa nimefika kwa studio, kwa hivyo nitakuwa naonekana kwa picha. Asanteni sana ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye for now.